Weye. Haya mpenzi, unaenda wapi? Eti mpenzi, mtoto mzuri, mtoto unawaka, mtoto unamelemeta, mtoto una rangi ya mtume. He, haya unaitwa nani?
Naitwa Kibibi.
Kibibi.
Ndio.
He, jina lingine una?
Ndio hilo.
Mbona kijana hivi unaitwa Kibibi? Mbona binti bado binti mbichi, bado binti mbichi unaitwa Kibibi? Mbona pa majina ya kizeze?
Babangu, mbona maneno mengi sana?
Sio maneno mengi sana, mimi nimekulavu wewe mtoto, nimekupenda tena haki ya Mungu. Moyo unadunda nje ya tisheti.
Mhm, unataka kuniambia?
Haki ya Mungu. Cha kukwambia haki ya Mungu ni hivi. Hebu ni promise mpenzi wangu. Mimi ndo nishaota tayari mwenzako, ni promise. Tuonane lini tupate la duniani? Kwa sababu haiwezekani leo leo hii mpate burudani lala wewe. Tupange mipango tuonane tupate la duniani baby.
We mzee, unavyojiangalia wewe na mimi tunalingana kweli hata kiumbe?
Wewe nani mzee? Ng'ombe anazeeka maini. Kakwambia nani mimi mzee? Kwani kubali uone maisha mama?
Utanipa maisha?
Yeah, mimi nakupa maisha yote dunia hii.
Hapo kwenye maisha ndio umenigusa. Mhm. Ulikuwa unasemaje labda?
Cha kusema tu mimi I love you, nakupenda.
Wow.
Kama umenilizia no problem, naye sema I love you, I love you to you.
I love you so much.
Habari ndio hiyo.
Aha, mimi nilikuwa naelekea nyumbani.
Unakaa wapi kwani uko mabondeni chini?
Nakaa kule mabondeni.
Mtoto mzuri unakaa mabondeni kule wewe?
Ndio tulivyojenga kule.
Eh.
Mhm. Sasa kwa leo sina muda, muda umeenda sana. Kwani tusionane kesho?
Si tena kwambia panga we muda, mimi nimeshakupenda, ukipanga we muda no problem, haina shida. We panga muda tu.
Oho, bila kuchelewa.
Eh. Eh.
Kesho saa 7 tunakutana, kuna hapo chini kabla hujafuka ile korongo hapo.
Eh. Eh, ndio.
Ehe, kuna kama nyumba haijaishaisha hivyo.
Ndio.
Mhm, ikifika
Kuna koka na miti miwili. Kuna mti mmoja kama mwembe, mti mmoja kama mzambarau fulani.
hewa Allah, kumbe unapajua.
Eh.
Pale pale saa 7 kamili mimi nitakuwa niko pale. Kwa hiyo zingatia.
Sasa mpaka mimi. Wewe sema saa 7 mimi saa 5 niko pale. Saa 5 tu masaa 2 mbele niko pale.
Usije saa 5, utakuwa umewahi sana bwana. Mama atakuwa bado hajaondoka nyumbani. Ila ikifika saa 7 kamili bila kuongeza nusu saa, bila kuongeza hata sekunde, huo umefika pale, nitakuwa nakusubiria.
Kweli? Hey, jamani, hebu nichumu kidogo.
Ndiyo.
Hey, kweli ananipenda.
Mwah.
Nimekulala duniani. Basi sawa, haina shida. Na mimi niko Swahilini tu kwa raha zangu. Nimepata raha duniani sasa hivi hapa zalina kupata mrembo. Mimi niko Swahilini.
Oh.
Naenda kunywa kahawa kijiweni.
Basi sawa, naomba zingatia. Kesho saa 7 kamili umefika pale.
Nazingatia kwenye ile miti miwili pale.
Eh, kwa heri.
Haya mama, haina shida. Na wewe pia.
Ah.
Hey, jamani huyu mrembo ni mwache vipi ana wazimu? Hey, na kwa kweli. Mimi saa 5 tu nishafika. 7 kamili. We, haina noma. Mwanamke mwenyewe hata namba za simu hajanipa. Namsubiria wewe hapa mpaka saizi bado. Anatokea wapi? Jamani. Eh, kanambia saa 7, na mimi saa 7 kamili nimefika. Yuko wapi? Bora ningechukua hata namba za simu. Eh, jamani. Haki mtoto siwezi kuondoka, mtoto mzuri sana, mtoto mzuri, mtoto mnanana melemeta. Siwezi kutoka hapa mpaka aje. Nikimpata mtoto nitajisikia raha duniani. Nimejisahau kwe kumwomba namba za simu. Da, na kwa kweli. Huyo. Haki ya Mungu.
Ah.
Jamani baby.
Wow, umefika wakati mwafaka sasa.
Yeah, sana.
Ehe.
Nimeganda mwenzio hapa, nimekaa hapa, nimekuwa usubiri.
Ah, sasa kuna shida gani kumsubiri mtu unayempenda? Hata ungekaa mpaka asubuhi.
Si ndio hapo sasa?
Eh, sio ehe.
Eh, mambo yanaendaje?
Mambo ni shwari kabisa.
Za mida mida fulani.
Poa.
Hey, haya sasa umekuja mpenzi wangu.
Mhm.
Nadhani umeelezea wewe mwenyewe kwamba umenipenda baby wangu, si ndio? Na mimi nimekulavu.
Ndiyo.
Au sio bwana? Wewe umenilavu na mimi tumekulavu, tunasemaje?
Tumelaviana.
Tumelaviana.
Ndiyo.
Okay, la kwa kweli. Sasa baby, kuona naona humu kwenye miti miti humu sio vizuri.
Eh.
La msingi hapo tutoke tukapate raha duniani.
Sasa kwani hapa pana shida gani? Hamna mtu yote anayepita.
Unatumia bia gani?
Ah, mimi pombe sinywi.
Ulevi wako wewe nini?
Ah, mimi napenda tu kupiga stori.
Nyama nyama choma ulagi?
Ah, nyama choma mimi nyama hata nanili nakula hata haijakangwa nakula.
Eh?
Eh.
Basi tukatafute sehemu nzuri tukajienjoy mba watoto, mtoto mzuri nikajienjoy nikapata raha duniani kwa raha zangu. Twende zetu sasa kwa raha zangu.
Oh, kumbe.
Mm.
Utanipa shilingi ngapi?
Mama, unataka penzi la hela?
Ah, sio kama nataka penzi la hela. Mi mwanamke nataka sabuni, nataka rosheni, nataka kusuka, nataka kila kitu, everything nataka.
Una gharama? Mtoto mtoto una gharama wewe?
Kwa kawaida tu, lakini hivi vitu si muhimu sana katika familia. Hivi kweli utaondoka na mwanamke hujui unampa pesa kiasi gani?
Basi haina shida, nitakusaidia. 5,000 haina tabu.
Hey, wewe mzee unanionaje? 5,000?
Sasa short time shilingi 7,000. 5,000 ukikupa si 12,000 hiyo ndogo hiyo. Ndogo hiyo.
5,000?
Yeah, so hela, so hela.
Tafuta 5,000 wenzio.
We mama we. Samahani we mama we. Unaenda wapi we? Ndakuta kuongezea hela.
Utaniongezea hela sasa, si unipe kama wewe mwanaume kweli eti umekaa hapa maneno yote nakupenda, tunalaviana, unanipa 5,000?
Tukienda huko tukinena mambo yetu Wewe, sasa unaenda wapi?
Niache mimi.
Unaenda wapi sasa? Mbona unanifanyia hivi lakini?
Naomba niache niondoke, usiniharibie siku yangu.
Nitakuongeza japo 2,000.
2,000 unanipa shilingi ngapi?
Sitaenda kwa 7,000 sasa
Hivi mimi na uzuri wangu wote huu unipe 7,000 kweli?
Si mara moja tu, kwani tunalala mpaka asubuhi?
Niache.
Jamani. Si mara moja tu jamani.
Mbona unataka kuniharibia siku we mzee?
Sasa mbona unaenda? Jamani, si kwamba nakuongeza.
Naomba wewe niache mwanaume, naomba uniache.
Nakuongezea hela kidogo mpenzi wangu jamani, sasa kuongezea hela kidogo lakini mbona hivi lakini?
Yaani unanitoa kabisa kwenye mudi.
Hey, jamani, nyoka. Nyoka, nyoka.
Huu ndio muda wa kwenda kuwakomesha na kuwafundisha wale wenye tamaa tamaa, wale wanaopenda miserereko, wale wanaopenda vitu vya ubwete ubwete. Sasa nimekuja kiboko yao. Mimi nitakuwa kiboko yao, yani kiboko. Wanaume wenye tamaa nitafyekelea, wanaume wapenda miserereko nitafyekelea, wanaume wale wote wanaopenda vya bulebule, wanaopenda piskari nitafyekelea. Kisha mali yao. Kisha naenda sasa kuanza kazi niliyokusudia, kazi iliyonileta, kazi iliyotumwa na wakubwa. Kuanzia sasa mimi ni kipofu. Msaada, msaada. Saidia, saidia. Msaada, msaada, saidia. Saidia, saidia. Msaada jamani, saidia, saidia. Msaada, msaada, saidia. Baba, saidia.
Dadangu za leo.
Salama baba.
Pole sana dada.
Asante baba yangu, asante.
Haya matatizo vipi toka umezaliwa naye au inakuwaje?
Mimi nilizaliwa hivi hivi baba yangu.
Maskini we. Kwa hiyo hujawahi kuona hata nuru ya dunia dadangu hapo ulipo?
Baba yangu sijawahi kuona mimi.
Da.
Pole sana dada.
Asante baba.
Kwa hiyo hapo naelekea wapi?
Natafuta msaada baba, sijakula chochote toka asubuhi.
Maskini we.
Sijakula toka asubuhi panakucha mpaka sasa hivi sijatia kitu chochote tumboni.
Mpaka dakika hii.
Mpaka muda huu baba yangu, naomba nisaidie, nisaidie baba.
Dadangu, msaada kwangu utapata.
Asante, nashukuru.
Dada, mimi ngoja nikusaidie tu nilichokuwa nacho.
Baba.
Dadangu.
Nashukuru, Mungu akujalie baba yangu.
Na wewe pia dadangu.
Asante baba.
Asante na wewe dada.
Haya. Saidia, saidia.
Yaani kutwa kuhangaikako. Yaani kila kukicha nahangaikako. Na bila kutafutako huwezi kupata hela. Mwanamume achoki kutafutako. Lazima utafutako ndio upata hela. Lakini ukikaa nyumbani bila kutafutako, utapata wapi hela? Yeah. Lazima utafutako mtoto wa kiume. Nendako huko, nendako huku. Wewe nendako huku. Okay.
Saidia, saidia baba, naomba msaada. Saidia, saidia, saidia. Saidia, saidia, saidia. Saidia, naomba msaada.
We mama.
Baba, naomba msaada, saidia baba. Msaada baba yangu, msaada.
Unaumwako macho?
Hapana baba yangu, mimi ni kipofu baba, saidia baba yangu, nisaidie.
Yaani uoneko kabisa, uoneko?
Sioni kabisa baba, sijawahi kuona, sijawahi kuona hata siku moja baba.
Wamekusaidia kusaidia yako?
Kuna baba mmoja mwenye huruma amepita akanipa kijihela hicho akaniambia kitanisaidia baba, na wewe naomba nisaidie, kama kuna daktari bingwa pia unamfahamu.
Ni kweli umepatako, wamekuchangiamo?
Baba.
Sasa na mimi nikuchangiamo, lakini sasa hela kenyewe. Na maana mtu hata akichukua chochote huwezi kuelewa, hujui chochote.
Baba yangu.
Hujuamo.
Hivyo nakwambia sioni kabisa na macho yangu hayaoni. Uko kwa wapi baba yangu?
Wewe.
Uko wapi baba?
Niko upande wa huku.
Huku baba.
Kulia kwako.
Huku?
Bebe nango.
Uko wapi baba?
Hapo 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 upande wa kulia huku.
Nakushukuru baba yangu. Nakushukuru baba, nisaidie.
Nikusaidie. Na mtu hata akichukua chochote uonamo.
Baba sioni.
Basi Wewe nijaribu kukusaidia kama nitakuwa na kahela kidogo nikuweke yako.
Sijawahi ona baba. Nashukuru baba.
Uonako kabisa uonamo.
Baba, sijawahi ona mimi kabisa. Sijawahi.
Umepatako.
Msaada baba.
Haya. Mimi mwenyewe nina shida. Mwenzako mimi nataka ni wanisaidie yako. Nina shida mwa sasa nataka nikusaidie mihela naipatako wapi sasa?
Baba nashukuru baba, hata kama huna pesa baba yangu sijali.
Haya naweka mo, ngoja naweka mo.
Na nisaidia baba.
Nimeweka mo kaela kidogo, nimeweka mo.
Nashukuru. Nashukuru baba yangu. Nashukuru, Mungu akuzidishie.
Basi sawa, acha niendako angu.
Baba.
Naendako sawa?
Sawa baba yangu.
Na wewe Mungu akubadilishe kidogo uwe na macho yako sawa?
Amina baba.
Waendelee watu kukuchangia mwangu.
Haya baba.
Haya endeleamo.
Haya baba, nashukuru.
Haya. Haya haya naendako.
Haya baba.
Ubakiko sawa?
Asante baba yangu.
Unaweza ukatokako.
Niondoke baba.
Kama ukaona vipi unaweza ukaondokako.
Haya baba.
Haya baba, na wewe Mungu akuzidishie yako.
Haya baba yangu. Asante, nashukuru. He? Huyu mzee kumbe anijui, ameona achukue hela, anajifanya ananiwekea pesa, alafu kumbe anachukua pesa. Anajifanya mjanja, anijui vizuri, ana tamaa tamaa za kijinga. Sasa watu kama hao ndio nawataka mimi. Analeta tamaa, anataka vitu vya rahisi rahisi, atarijua jiji, jua litamwakia.
Tampata tu. Saidia, saidia, saidia baba, saidia. Saidia, saidia baba, saidia. Saidia, saidia baba, saidia baba yangu baba. Saidia baba, saidia.
Jamani, macho yangu ama bibi?
Saidia baba, saidia, saidia baba yangu, saidia baba.
Wewe ndio yule nilikuonako kule mmefana nako.
Sio mimi baba yangu. Mimi sio mimi baba.
Wanazidi kukuchangia. Sio yule nilikuonako kule umekaa chini kule ulikuwa unaomba omba.
Baba yangu mimi ndo nimetoka saizi nyumbani natafuta kula baba, bado sijapata, bado kila nibishana naye ananiambia hali ngumu baba yangu.
Basi nitakuwa na bahati ya kukutana nako na bipofu. Wamekuchangia mo. Nini kaka? Wamekuchangia wamepata yako shilingi 10,000 kwa raha zako. Nani amekupako shilingi 10,000?
Baba mimi sijui hata sioni. Kumbe kumechangiwa na hela.
Kuna kahela kamsimbaji kabisa kako hapa.
Asante Mungu, asante baba yangu. Nashukuru kwa kunichangia baba, nashukuru.
Nikuchangia mo tena.
Si wewe baba umenipa eh?
Basi baba, basi mama, haina shida, endelea yako kutafuta hapo. Nipata hapo.
Nashukuru baba yangu, asante.
Basi mimi naenda kwa sababu tutaona nako wangu.
Haya baba.
Sawa, haina shida.
Rudi, rudi, rudi hapa. Rudi hapa.
Nini?
Wewe usinitanie.
Kumbe unaona.
Usinitanie. Naomba rudisha hela hapa, rudisha hela haraka sana. Weka hela. Uchukua.
Kumbe unaona.
Wewe! Takuashia moto, rudisha hela ulizochukua. Wewe unajifanya unapenda kitonga, si ndio?
Kamsimbaji nimekakuta kamsimbaji hapa hapa eh.
Na uzokuchukua kule.
Wapi tena?
Kule chini kumechukua hela zangu wewe. Unajua mimi kipofu eh?
Kumbe kule nako namo.
Baba, rudisha hela. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya. Weka hela.
Haya. Haki ya Mungu, usiwaibie watu usori. Haya basi asante mama.
Ongeza hela baba.
Hela gani tena? Si ndio hizo hapo?
Wewe unaonekana sana ni mzoefu wa mambo haya, si ndio? Sasa wewe unaonekana unaibia sana vipofu na walemavu. Naomba weka hela kabla sijakusaidia.
Sina kahela kaingine sasa. Kahela si ndio yako nimerudisha yako sasa.
Unajifanya sana mjanja sana wewe.
Si nimerudisha yako kahela kako wewe bibi.
Unajifanya Zela Town, wewe ni Zela Town eh?
Hii wewe nangu.
Nitakuonyesha. Rudi hapa. Rudi hapa.
Wewe kwani bibi yako simekurudishia mo? Simekurudishia hela yako. Si nimekurudishia yako kahela kako.
Nitakuonyesha. Kumbe unijui eh? Kuanzia leo wewe demu.
Jamani. Ameniweka kama maziwa. Kwa hiyo mimi nanyonyesha. Mama yake wengine kumbe ni wachawi kweli jamani. Kwa hiyo mimi mwanamke nyonyo. Hai. Haki ya Mungu. Manake wote sasa kwa mke wangu tena kumwambia nini? Kwa watu wakiniona KINGWENDU nyonyo. Yaani nimeweka KINGWENDU na manyonyo. Jamani. Uchawi upo. Tamani nimechukua hela mara ya kwanza, mara ya pili, mama ameniwekea maziwa. Na tete nikitetema basi mwanamke nyonyo na mwanamke KINGWENDU nyonyo. Yaani nimewekewa manyonyo. Jamani tamaa mbaya.